Wakazi wa jiji la Mwanza na ukanda wa Ziwa Victoria wameshauriwa kuhudhuria semina iliyoandaliwa na kampuni ya Vanilla International Limited ili kuwapa mbinu za ulimaji wa zao la vanila kutokana na kuwa ghali na la kibiashara duniani. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Simon Mkondia amesema ameamua kuanza na Mwanza kutokana na ustawi wa zao hilo kuwa mkubwa tofauti na mikoa mingine.
Nichukue fursa hii kuwashukuru waandishi kwa ajili ya kufika mahali hapa ili kusudi tuweze kuwaambia Watanzania waingie katika kilimo cha vanila. Mwaka jana kama mnakumbuka, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa pale Dubai kwa ajili ya kuweza kutafuta wawekezaji, lakini pia kwa ajili ya kuuza bidhaa zetu au kutangaza bidhaa zetu ambazo ziko hapa nchini Tanzania. Baada ya muda kampuni ya Vanilla International Limited iliona fursa kubwa sana pale Dubai, hasa hasa fursa ya mazao ya kilimo, hususani zao la vanila, kwa maana ile eneo la Mashariki ya Kati ni mahali ambako viungo au spices zinakuwa zinatumika kwa ukubwa sana, kama ambavyo umekuwa ukiona katika maduka mbalimbali ya vipodozi kunakuwa na perfume nyingi sana zinazotokea katika nchi za Kiarabu. Sisi kama kampuni ya Vanilla International Limited tulikwenda pale Dubai na tukafungua kampuni ya kilimo ambayo inaitwa Vanilla Village International Trading. Lengo la hiyo kampuni ni kwa ajili ya kununua vanilla yote ambayo inapatikana hapa Tanzania, lakini pia katika nchi ya Komoro na visiwa vya Madagascar.
Ameeleza kuwa ni kweli usiopingika kuwa zao la vanila ni zao la pili ghali duniani na thamani yake ikitajwa kuwa ni zaidi ya milioni 1 kwa kilo kwa pesa za Kitanzania.
Sasa vanilla ni nini? Vanilla ni zao kama ilivyokuwa mazao mengine, lakini tofauti ya vanilla na hayo mazao, kinachokuwa kinatofautisha ni ile thamani kubwa ya hilo zao la vanilla. Ujue vanilla ni zao ambalo ni la pili kwa bei duniani baada ya zao la saffron. Kwa rekodi ambayo imerekodiwa mwaka 2017, vanilla iliuzwa kwa dola zaidi ya dola 500 fedha ya Kimarekani, ambayo hiyo inazidi milioni 1 fedha ya Kitanzania. Ilianza kulimwa katika kanda ya Ziwa Victoria, na katika plani yetu ya kampuni ya Vanilla International Limited, kulingana na kuona Watanzania wanahitaji kupata elimu kwa ukubwa sana, especially baada ya kuona kuna mabishano makubwa sana hususani kwa ajili ya kwa nini bei ya vanilla ni kubwa sana. Tuliona kwamba tuanze kufanya semina ya kuwaelimisha Watanzania kutoka kwenye kanda ambayo walianza kulima hiyo vanilla. Kampuni yetu imeandaa semina katika wiki hii siku ya Jumamosi tarehe 14 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2023 katika mji wa Mwanza katika hoteli ambayo inaitwa Gold Crest Hoteli. Kwa hii fursa kuwaasa Watanzania, kuwaasa watu wa kanda ya Ziwa Victoria waweze kuja kuseminishwa, waweze kujua umuhimu wa kulima zao la vanilla especially katika nchi ya Tanzania.
Kwa nini tumeanza na Mwanza? Ni kwa sababu tulianzisha shamba la mfano hapa Mwanza. Hilo shamba la mfano limeonekana kufanya vizuri kuliko mashamba yote ambayo tumeanzisha hapa nchini. Katika kijiji cha Bupamwa, kata ya Mwamashimba, wilaya ya Kwimba, pale tumeanzisha shamba kubwa takribani heka 3 za kilimo cha VANILLA, na mahali pale VANILLA imekuwa kwa haraka sana na imeweza kuzaa ndani ya miezi 6, tofauti na maeneo mengine ambapo ilichukua zaidi ya mwaka mmoja kuweza kuzaa.
Mimi ni Oscar Mihayo, M24 Online News.